Jamii imeanza shughuli ya kuwasajili watu walio na ulemavu na watoto wanaokabiliwa na dhima maishani. Ni kwenye mpango wa Inua Jamii chini ya msaada wa elimu wa Rais. Hatua hiyo itatekelezwa kwa njia ya uwazi kulingana na maafisa wa serikali.
Shughuli hiyo ilianza Jumatatu katika kaunti ya Kiambu ambako makundi matatu yalisajiliwa. Akiongea wakati wa shughuli hiyo, afisa mkuu wa masuala ya jamii katika kaunti ya Kiambu, Jane Ongachi, alisema hatua hii italainisha mambo kwani wazee wengi wamekuwa wakilalamika hawajapokea pesa zinazotolewa na serikali kuwakimu.
Beneficiary has to present themselves. There has to be a proof of life. There has to be a production of the original ID card and an issuance of the e-ticket or the introduction letter to the beneficiary, which they will be able to present to their respective banks of choice to facilitate the bank account opening. So the exercise is targeting everybody, those that are on the payroll and those that need to open bank accounts so that they can be reinstated back.
Jane alisema chini ya shughuli ya watu walio na ulemavu wamesajiliwa chini ya mpango huo huku wakilenga kusajili zaidi watu 5,000 katika kaunti ya Kiambu katika kipindi cha mwezi mmoja. Lucy Njeri ambaye ni mhudumu wa kujitolea alisema watahakikisha shughuli hiyo inaendelea vyema na kuwasaidia wazee walio na malalamishi.
Na the exercise ilianza jana na tutaendelea hadi the end of month. We have 3 weeks to do the exercise. The reason why we are doing it ni sababu tunawaajirisha upya, tunachukua their fingerprints upya, ndio maana tuweze kuclear the list, sababu within the 3 years kuna watu wenye wamekufa, kuna watoto wenye wamefikisha miaka ya kujiweza, ndio maana tuna clear the list ndio tuweze kupata space ya kuongeza wengine.